Lakini pia niwakaribishe Watanzania, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tuko navyo hapa. Kubwa ambalo tumewaitia leo kuja kulizungumza ni kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumamosi Septemba 30, ambako tutakwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya klabu ya El Merreikh kutoka Sudan. Na mchezo huu ni marudiano kama nilivyotangulia kuwaambia, ambao utahakikisha unatoa tiketi ya klabu mojawapo kati Yanga au El Merreikh kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza ambao ulifanyika Kigali kule Rwanda, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitujalie Young Africans tulipata matokeo ya ushindi wa goli 2-0. Dakika 90 zile zimemalizika. Tunakuja dakika 90 za pili ambazo kimsingi ndio zitakwenda kuamua nani mbabe katika hizi timu mbili. Zile za kwanza zimeshamalizika na mifano iko mingi kweli kweli duniani ya timu ambayo ilishinda goli 2 mchezo wa kwanza, wakaja watu wakapindua meza kwenye mchezo wa marudiano. Sisi kama Young Africans hatutaki kuingia kwenye historia ya timu ambazo zilikuwa na goli 2 kama faida alafu zikapoteza mchezo wa marudiano kwa maana ya watu kufanya comeback. Kama taasisi tumejiandaa na tumejiandaa vizuri kweli kweli kuitafuta tiketi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Tumemsikia kocha wa El Merreikh akinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema kwamba Yanga inaogopeka Afrika, Yanga hivi, Yanga vile. Sisi tumesoma Cuba, tumwambie mzee asitujaze. Tutakutana naye Azam Complex Septemba 30 siku ya Jumamosi. Pale ndiko mahala pekee ambako Yanga inabidi izungumzwe kwa kuogopeka. Huku kwenye ma press conference huu kocha hata aongee vipi, hawezi kutuchota maandalizi yetu tukachukulia poa huo mchezo. Sisi tunajua tunaogopeka, na mahala pekee ambako watu inabidi waiogope Yanga ni dakika 90. Anakuja kufunguka Dar es Salaam, na sisi tumesema safi. Shana mnara unaweza ukapanda hapa Azam Complex. Kwa hiyo kwa lengo la kuja kufunguka, maana yake watu wanakuja kupata mpira mzuri, watu wanakuja kuenjoy, hamna timu moja inashambulia kuja kuenjoy. Kwa hiyo tumemsikia kocha wa El Merreikh, na niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, wala hatuna haja ya kufocus na wanachokisema wao. Focus kubwa ijikite kwenye timu yetu kuelekea mchezo wa Jumamosi. Maandalizi yanakwenda sawa, timu yetu iko pale Avic Town, training zinaendelea. Jana tulikuwa na session moja ya uwanjani, leo tuna session mbili. Tumefanya asubuhi gym pale Gymkhana, na jioni tunaendelea pale Avic Town kupanga mambo yote yaende sawa, utimamu wa mwili wa wachezaji, lakini pia level ya ufundi na mbinu na mipango ambayo mwalimu atakuwa nayo kuelekea mchezo wa Jumamosi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo huu utapigwa saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Ndio muda wa kick off itakapokuwa. Na wenzetu El Merreikh, maana nimepokea message nyingi mkiuliza wanatua lini hawa El Merreikh. Taarifa ambayo tunayo baada ya kufanya nao mawasiliano, wenzetu El Merreikh wanatarajiwa kuingia nchini siku ya kesho, na wataingia nchini majira ya saa 9 kamili mchana kwa ndege ya shirika la Rwanda. Kupitia Rwanda Air watatua nchini saa 9. Kwa hiyo kama mna program za kwenda kufanya nao mahojiano pale airport, muda ni huo. Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe ambao nimeambiwa utakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Kabla sijawaambia uspecial wa mchezo huu, nitajie kwanza viingilio ambavyo klabu imeviandaa kwa ajili ya pambano hili. Pambano hili kila mmoja anafahamu Young Africans hatuna historia nzuri linapokuja swala la kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Na hiyo ni fact, wala haina haja ya kuiletea siasa. Tuna muda mrefu sana hatujacheza hatua ya makundi ya Champions League. This time kama taasisi Kushirikiana wachezaji, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wetu, tunaamini kabisa huu ndio wakati wetu wa kuivusha timu yetu kwenda hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo hata wakati huu nikitangaza viingilio, nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na mjue kabisa namna gani mashabiki wa Yanga wako serious na hii mechi, namna gani hii mechi wameidhamiria kweli kweli kwenda kuisupport timu yao iende hatua ya makundi. Na hii message ifike moja kwa moja kule Avic Town ambako wachezaji wameweka kambi, wanajiandaa na mchezo wa Jumamosi. Leo hapa ndio nakwenda kutangaza viingilio. Lakini hivi viingilio toka asubuhi tumeshaviweka kwenye mfumo. Wenzetu wa Enka tulishawakabidhi viingilio toka asubuhi. Sasa hizi hapa ndo tunavitangaza, lakini kwenye mfumo vilikuwepo. Sasa ukitaka kujua wana Yanga wana ugwadu na hii mechi, wana hamnayo. Kuna watu walikuwa wanapita pita kule kwenye mfumo, wanaangalia ticket tayari, ticket bado. Hapa nimepewa taarifa na idara yangu ya fedha, kabla Yanga hatujatangaza, na hii hapa taarifa. Kabla Yanga hatujatangaza viingilio, yani hatujatangaza hata mjajua bei. Na hii mnaweza mkaona hapa. Hii ni taarifa kutoka Ncard. Tayari tiketi 9 za mzunguko zimeshanunuliwa na VIPA moja imeshanunuliwa. Yaani hawa ni watu ambao walikuwa wanapita pita pale kwenye mfumo pale, wanaangalia mechi ipo. Mechi ipo. Kabla viingilio vilivyosema public, watu wameshakata tiketi. Ujumbe unaopata hapa ni wa namna mbili tu. Namba moja, wanachama wa Yanga wanahitaji kwenda hatua ya makundi. Sisi hatujakuwa club namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa bahati mbaya. Lazima twende group stage. Na hiyo group stage ambayo tumetarget safari hii ni group stage ya Champions League. Wanachama wanataka kuipeleka timu yao hapa, na ndio maana wao jukumu lao la msingi wameanza kulifanya kabla afisa habari sijakuja public kutangaza. Wao walikuwa wanapita kwenye mfumo na tayari wameshanunua. Unaelewa sijui? Ujumbe wa pili unaopata hapa, mwanachama mwenzangu wa Young Africans, shabiki mwenzangu wa Yanga, hizi ticket kuna uwezekano mkubwa zikaisha mapema. Utaratibu wetu wa kusubiri kununua ticket siku ya mechi, kwa maana ya Jumamosi, kwa nature ya capacity ya uwanja wenyewe Azam Complex, utakuja kulaumiana na watu pale. Utakuja saa 6 pale uambiwe tiketi zimeisha, watu wakufungulie pale farasi mara mbwa ukimbizwe kimbizwe. Maana yake mwamko wa tiketi ni mkubwa kutokea sasa hivi. Kwa hiyo hapa ninapotangaza viingilio, wewe shabiki na mwanachama mwenzangu wa Yanga, nikuombe kata tiketi yako mapema. Uwanja wa Azam Complex unachukua watu wachache, na hawa watu wachache kwa utayari wetu Yanga na namna tunavyotafuta matokeo kwenye mechi hii, ukisubiri ukata tiketi siku ya Jumamosi itakula kwako. Mzunguko ni shilingi 10,000 siku ya Jumamosi. Mzunguko ni shilingi 10,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPA ni shilingi 50,000. 50,000 VIPA, VIPB 20,000, mzunguko ni shilingi 10,000. Lakini tuna tiketi za Royal ambazo hizi tunaziuza kwa shilingi 100,000, na hizi zenyewe tayari watu 8 wameshazilipia hapa. Tiketi za Royal zinauzwa 100,000. Hizi tiketi zinaambatanisha tiketi, usafiri na chakula. Kwa hiyo kwa wanachama ambao wao hawapendi purukushani purukushani, wafuatilie peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Tutatoa namba ambazo utapiga pale, utapewa maelekezo ya wakati wa tiketi yako ya Royal ya shilingi 100,000. Tayari watu 8 wameshazilipia hizi tiketi, watu ambao wapo kwenye yale magrupu ya Royal. Tafsiri yake na hizi zitakwenda kuisha haraka iwezekanavyo. Naomba nirudie kwenye viingilio ili wanachama wanielewe vizuri. Mzunguko ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 50,000. Hivyo ndio viingilio vyetu sisi Young Africans kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, mchezo ambao unakwenda kutafutia tiketi ya kwenda hatua ya makundi inshallah kwenye Champions League. Sasa Mechi iliyopita ya kimataifa dhidi ya Asas ambayo tulicheza nyumbani, tulikuwa na mtoko wa Max, tukasema ile siku inaitwa Max Day. Lengo kubwa tuliwaeleza, sisi tumekuja kitofauti kidogo msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu zote za kimataifa tutakwenda kuzibrand kwa jina la mchezaji, na mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu na wapenzi, watatembea na njia hiyo kuelekea kwenye huo mchezo. Lazima kuwe na mtoko, na jambo kubwa la kihistoria kama hili, mtoko wake lazima pia uwe mkubwa. Jana nilipita saluni kidogo usiku nikatesti vitu. Testi kidogo vitu jana. Shabiki mmoja wa Yanga kama saa 6 hivi usiku akanitumia video, kajipiga poda kwenye nywele, nywele nyeupe namna hii. Akanambia, msemaji, ukienda na Pacome nimeshaenda. Nikamwambia sasa sikiliza, kesho tuna press tutatangaza. Mimi ni paka ni dawa tu. Sijapiga bado vitu. Akaniambia sawa. Kwa hiyo kesho, siku ya Jumamosi ambayo utakuwa ni mchezo wetu wa Al Merrikh. Mchezo huu kulingana na historia ambayo tuko nayo, nimewaambia tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tutafute namna ya kuingia kwenye hiyo hatua ya makundi. Lazima tuwe na namna yetu ya kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Na hatua hiyo hakuna nyingine kwa wakati huu zaidi ya wanayanga kutafuta funguo ya kutupeleka kwenye group stage. Lazima tuwe na ufunguo wetu wa kutupeleka hatua ya makundi. Ule mlango ambao tumeshindwa kuufungua kwa muda mrefu ule, safari hii lazima tuufungue. Na hatuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki, na hii itaitwa Ki Day. Ki Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo. Tafuta pence. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta, na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Nani? Priva nao mguu hamjawahi kuona. Atapiga naye bukta yake. Lakini mahususi kabisa, ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex. Kama wewe ni babu mwenye nyumba, watu hawakuelewi, funga na nyumba yako. Funga nyumba yako, waambie hii funguo leo hii na kwenda nayo Azam Complex na kinjunga changu, tunakwenda kufungua mlango wa hatua ya makundi tukacheze. Wanangu wa bodaboda, tumeshaandaa parking pale Azam Complex. Tusingetamani shabiki wa Yanga siku hiyo uwe njiani. Maanake na wewe ikifika Jumamosi, paki bodaboda yako, njoo na funguo yako. Paki, piga njunga yako, shika funguo wote kama Yanga. Kila mtu. Usibishane na mtu. Wewe chukua funguo yako kwenye kidole hapa, itikise hapa. Na anafungua. Gea funguo wewe. Lete funguo. Lete vitu, lete vitu, lete vitu. Kama hivyo sasa. Rusha, wewe rusha tu kijana. Marhaba. Sasa hivi wewe usipate shida. Ni hapa tu. Umeelewa bwana? Ni hapa. Hii ndio key day. Hapa tu. Wewe kama una nyumba, ndani ya nyumba yako kuna kolo, mfungie. Mwambie leo sikai humu ndani, naenda Azam Complex kwenye key day. Sholo Mwamba aliimbaga ile nyimbo, aliimbaje ile? Unaonyesha. Kama wewe ni mwana Yanga unaonyesha funguo. Nitafute namba ya Sholo Mwamba. Abadilishe kidogo pale. Kama mwana Yanga siku ya Jumamosi unaonyesha nini? Funguo. Piga njunga yako vizuri, paka mafuta. Unajua mguu la yake upaka mafuta baba. Sio mguu unakuja Azam Complex mguu umepauka, hapana. Piga mafuta vizuri. Mguu ng'ae, piga kijunga chako, piga buti, piga jezi ya Young Africans, mkononi unaenda hapa.
Waambie tunakuja hapo kufungua mlango. Na huu mlango nawaambia sio El Merreikh, yeyote angekuja tungeufungua hapa. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo mashabiki wa Yanga bidi tuifanye siku ya Jumamosi. Pale kwenye pichi pale tunamwachia Gamondi pale. Tunamwachia Gamondi, tunawachia kina Pacome wakaifanya ile kazi, kina Muda, kina Jobu. Sisi wana Yanga wote, lengo letu namba moja ni kwenda kuufungua huu mlango. Na inshallah funguo hizi zikiunganika zikiwa nyingi, zikiwa nyingi hizi funguo, kelele zake zikasikika pale Azam Complex, Yanga tunakwenda makundi. Yanga tunakwenda group stage ya Champions League. Nirudie kuwaomba wana Yanga, Jumamosi ni key day. Una haja ya kuanza na Azizi, wewe hata tu key day wataelewa. Na mtoko wetu nimwambia ni njunga, jezi, funguo mkononi. Tunakutana wapi? Azam Complex. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye Max Day tulishirikiana, mlichomekea. Na hii nione vinjunga. Pishana pale nani? Mavala sijui nani nani, mnapiga vinjunga pale. Nakutana pale Azam Complex na nyie mnapewa eneo lenu pale. Mnakaa mnaripoti. Muhimu, nasisitiza tena, mguu uwe na mafuta. Piga mafuta yako vizuri, futa likolee kwenye paja. Nakutana na Azam Complex. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna maswali niyapokee, tumalize hili jambo tukaanze kuifungua siku yetu ya funguo kuanzia leo. Karibu Nasibu.
Max Day kuna viongozi na kila mtu aliitikia wito wa ile siku ya Max Day, lakini safari hii tumekuja na Key Day kwa maana ya Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kufungua milango rasmi ya kwenda kwenye CAF Champions League kwenye hatua ya group stage.
Mile.
Viongozi wanakuwa ni mfano. Young Africans kiongozi wa juu ni Engineer Hersi Said, amemfuatia makamu wake Arafat Haji, anamfuatia CEO mzee wangu Andre Mtini,
Andre Mtine. Mtine ana mguu.
anafuatiwa na Ali Kamwe pamoja na idara yako ya digital akina Pripa, yupo akina CPA.
Mbona swali lako unalijenga sana? Swali lako ni nini? Hebu unazungumza nini?
Swali langu na tunataka kujua, tuhakikishie hapo na wahakikishie wanayanga wakati wanakwenda hiyo Jumamosi uwanjani wakiwa wametia zao vichunga, wanaonesha funguo kwa watu wamuone kwamba Andre Mtini ana zake pensi, Arafat ana zake pensi, Engineer Hersi ana zake pensi, wewe mwenyewe una pensi.
Sasa hilo ni swali shehe. Hilo silishajibia hilo. Tumekwambia huu ni mtoko wa Key Day shehe. Wana Yanga wote tunakwenda Azam Complex kuufungua ule mlango mgumu. Key Day imeanza mapema. Bwana Nasibu, nikwambie ndugu yangu, viongozi wote wa Yanga kama ambavyo walishiriki kwenye Max Day wanakwenda kushiriki kwenye Key Day siku ya Jumamosi. Simple as that. Viongozi wote wa Yanga kama walivyoshiriki kwenye Max Day wanakwenda kushiriki kwenye Key Day siku ya Jumamosi. Unaposema wana Yanga unamaanisha viongozi wa juu mpaka chini huku wote mpaka mashabiki. Kila mmoja awe na funguo yake na apige dress code tuliyokubaliana Azam Complex kuipeleka Yanga hatua makundi. Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Maswali hamna eh? La pili, karibu.
Sawa. Yanga ni kwa muda mrefu kama ambavyo na siku zote unasemaje, yani kuna haja ya kuficha wala kuzungumza kitu kingine. Kwa muda mrefu hamjawahi kushiriki mashindano kwenda katika hatua ya group stage ya mashindano haya ya CAF Champions League. Pengine ikitokea mmefuzu nyinyi, kwa namna gani ambavyo nyinyi viongozi kwa maana kuanzia kwa president wote wanaweza wakasherehekea hiyo nafasi ya nyinyi kuingia katika hatua ya makundi ya CAF Champions League na kwenda kuonesha kwa vitendo nyinyi ni klabu namba 3 kwa ubora Afrika na mpo group stage na mnaitafuta robo na finali.
Mimi nikwambie Nasibu, ndugu yangu. Na hii niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari kabisa. Sisi Yanga huaga hatunaga jambo dogo. Safari hii Tutakwenda kuwafundisha watu namna gani timu inavyoingia group stage inatakiwa isherehekee. Yaani wala msiwe na wasiwasi. Tunakwenda kuionyesha Afrika kwamba tulikwenda Kigali pale tukajaa pale. Tunakwenda pia kuwaonyesha Afrika inshallah siku ya Jumamosi. Tukifanikiwa kuingia hatua makundi, nyie mtakwenda kuona vibe la wanayanga la hatua makundi. Hapa ninapozungumza na wewe kuna kundi la Yanga linaitwa Yanga Twitter Family. Lishajaza gari mbili, wanataka kwenda Azam Complex. Kuna kundi la Yanga liko Sinza pale, lenyewe limeenda kukodi pale pale Chamazi pale Azam Complex pale pembeni hivi. Kuna kisehemu pale cha kupoza poza kidogo koo pale. Wana Yanga wamelikodi ile eneo lote la kwao lile siku ya Jumamosi. Wewe unanielewa? Kama kuna timu iliwahi kwenda hatua ya makundi, Yanga itakwenda kuwaonyesha jinsi gani ya kusherehekea group stage. Na hatujawahi kuficha, sisi hatuna jambo dogo kwenye mambo yetu. Kwa hiyo Jumamosi inshallah players wakipambana, tukifuzu pale, tukifuzu flip up Yanga toka makundi, mtaona shangwe la wana Yanga na mtaiona key day itakavyokuwa inafungwa siku ile pale.
Sawa, ikiwa wavuvi ama kidimbwi na sisi zile activation zetu kanza kujipatia kiasi.
Tafuta mafuta kwanza.
Sasa mepesi ndio nyumbani hapa mimi
Mafuta uwaga na usahau mafuta. Swala tatu na la mwisho. Sawa, karibu.
Hali mnaenda kutafuta nafasi ya ligi kwa upande wenu, na hii mechi naichukulia ni mechi ya tofauti kwa sababu mnaenda kupigania kufuzu hatua ya makundi. Tumeshuhudia mara kadhaa msimu uliopita na msimu huu umekuwa na utamaduni wa slogan kuelekea kwenye mechi ngumu kama hizi za kesho. Unaenda kwenye mechi ya Al Merrikh ambayo inaongoza goli 1-0. Bado ni football, tunaamini ni mechi ngumu. Mnaingia kwa namna gani kwanza kuonyesha mechi yenyewe ni ya tofauti, kwa sababu mnaenda kutafuta nafasi tofauti, lakini pia mnatengeneza, kuna slogan ambayo mnaitengeneza kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumamosi?
Slogan zitakuja. Lakini this season tumejaribu kitu cha tofauti kidogo. Sisi safari tunataka mechi zetu ziwe kama event, yani iwe kama mtoko fulani hivi. Unaweza ukachukua familia yako mkaenda uwanjani. Ndio maana tunatengeneza mtoko. Masuala ya kufa kufaana, sio kufanya kufanyaje yatakuja huko mbele. Lakini sasa hivi tunataka tu maintain hii standard yetu ya kutengeneza mtoko kwa wana Yanga. Yaani kwenye mechi wewe uje uende uwanja wa vita. Unajua pati ya mashabiki, pati yao, yani jukumu lao kubwa kwenye mechi, namba moja ni kuja viwanjani, namba mbili ni kwenda kushangilia. Shabiki hata akisema kwamba hawa watu leo tunakufa nao, yeye atabakia jukwani pale. Sio unanielewa? Yaani hata aseme mimi naenda kufa na Al Merrikh na kufa na Sudani, utabakia kwenye kiti chako pale. Kama umekata mzunguko, mzunguko unaangalia mechi. Kwa hiyo nataka tutenganishe timu upande wa technical na majukumu ya mashabiki kwenye mechi. Majukumu ya mashabiki kwenye mechi tunatakiwa tujae na tukaishangilie timu yetu. Kwa hiyo sisi tutatengeneza mtoko. Yaani hii key day hii unaweza ukamchukua mke wako ukampiga kijunga, mwanao ukampiga kijunga, mkatoka mkaja. Shafunga mlango, mnakuja na funguo zenu uwanjani. Yaani nyie mnakuja kwenye mtoko wenu wa kuja kuisupport timu yenu. Kwa haya masuala ya slogan na nini takuja muda wake. Ila kwa sasa hivi tuko na utamaduni wa kuzibrand hizi mechi kwa kupitia wachezaji wetu kutengeneza mitoko mbalimbali. Swala la mwisho lilikuwa hapa. Karibu.
Asante. Ali, tumeona kwamba kumekuwa kuna utaratibu wakati mnakuwa mna mechi labda za kimataifa yanachezwa nje, kwamba kwa wale mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kusafiri na timu mnawekea big screen hasa pale Jangwani. Tunatambua kwamba uwanja wa Azam Complex ni mdogo. Je, kuna utaratibu wote ambao mmefikiria kuwasaidia wale ambao hawatafanikiwa kupata tiketi kuingia katika uwanja huo?
Utaratibu nafikiri kwa big screen kwa mechi hii utakuwa haupo mpaka sasa hivi. Taarifa ambazo nimepewa na ofisi ya mtendaji mkuu, hatutafunga big screen popote pale. Tunaamini wanachama wa Yanga watakuja kwa wingi Azam Complex, wakishajaa ambao watakosa nafasi ya kuingia pale wataketi majumbani, wataketi kwenye sehemu mbalimbali kufuatilia mtanange huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo naamini kabisa hawa ambao watapata bahati ya kuingia watakwenda kuwakilisha mamilioni ya wengi ambao watafuatilia mtanange huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo kama club mpaka sasa hivi hatuna utaratibu ambao tumeuandaa wa big screen. Utaratibu tulioandaa ni ticket ziishe mapema, na nimewaelezea hapa mwamko wake ulivyokuwa. Tujitahidi ukate mapema ticket leo na kesho ikiwezekana, uwe na tiketi yako kabisa, unasubiri siku ya Jumamosi kwenda kwenye mechi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante na tujiandae kwa key day sasa.